Chama cha Mapinduzi kimesema kitaendelea kuwaenzi mashujaa waliopigania uhuru na ukombozi wa Zanzibar uliotokana na mapinduzi ya mwaka 1964 yaliyoongozwa na rais wa kwanza marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Akitoa taarifa ya dua ya kumbukizi ya kifo cha hayati Abeid Amani Karume kilichotokea Aprili 7 mwaka 1972, Katibu wa Kamati Maalum ya NEC Idara ya Itikadi na Uenezi CCM Hamisi Mbeto Hamis amesema siku hii ni muhimu kwa wananchi kumwenzi kwa kuzingatia yale yote ambayo kiongozi huyo aliyasimamia wakati wa uhai wake.
Mnaona maendeleo ya nchi hii yanafanyika. Leo hii mnaona mambo mbalimbali. Chanzo cha yote hayo ni wazee wetu kujitoa muhanga, kupoteza roho zao. Leo sisi tukafika hapa. Wako wengi walipoteza maisha, na nichukue fursa hii niipongeze sana serikali kwamba imeandaa utaratibu kuwaombea dua waasisi hawa wa mapinduzi yetu.
Aidha, amesema Wazanzibari wanatakiwa kuyaenzi na kuyatukuza mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964 sambamba na kuulinda muungano ikiwa ni tunu iliyoachwa na waasisi.
Kwenye suala la kuadhimisha siku hii, ukitaja mapinduzi, ukitaja uhuru wa Zanzibar, unataja muungano wetu. Yasingefanyika mapinduzi, leo hii tusingekuwa na muungano huu ambao tunajivunia leo. Kwa maana hiyo, kielelezo muhimu kabisa na Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono ni suala la kuwakumbuka mashujaa wetu hawa waliopoteza maisha. Sisi kwenye chama tunasema tutaendelea kuwaenzi serikali zake zote mbili hizi, hawa mashujaa walio,
Katibu Mbeto amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika dua maalum ya kumwombea hayati Abeid Amani Karume pamoja na mashujaa wengine waliopigania uhuru wa watu wa Zanzibar.
na kuwashajiisha wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye dua ya kuwaombea mashujaa wetu hawa ambao waliotufanya leo tutembee kifua mbele kabisa.
Dua hii maalum ya kuombea mashujaa itafanyika tarehe 7 Aprili ambapo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na itahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Zanzibar na Tanzania Bara. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.